Kupigwa ndani na nje au tuanzie kabla haijapoa eh?
Adela,
Mashujaa 1, mnyama 1.
alafu kwenye penati
Mashujaa ndo walitangulia kwanza kuona mpaka half time Simba hawajaona chochote.
Mashujaa walipata goli la kichwa, walifunga kwa kichwa, ilipigwa cross, kijana akajitwisha na Simba wakaja kuchomoa kupitia Fred, ambao mpira ulipigwa zile pasi inaitwa penetration ikapita. Adela, nataka nikwambie kitu kimoja. Simba kama wataendelea hivi, timu itaparanganyika.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Simba kama imefikia hatua mpaka Mashujaa wako wanajipigia.
Usitake ushangilie timu yako inafanya vizuri.
No, no, no. Inatia huruma kwa sababu timu ya Simba ni moja kati ya timu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Imetoka kuwakilisha au kupeperusha bendera ya nchi. Na huwezi amini kikosi kilichopangwa, Adela, wamepanga fulu mkoko.
Haiwezekani.
Usifikirie tu kwamba walisema eti tu Mashujaa nini, Chama ndani. Ngoja nikutajie kikosi walichopanga, Adela. Na hii
Ukiona kikosi tu jua tayari Mashujaa wako vizuri.
kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hii game Simba walikuwa wanaitaka, lakini kilichotokea ndio hicho. Wameenda, kipa alikuwa ni Ali, namba 2 Israeli, lakini kuna Useni, tunamjua Shabalala, au sio bwana? Lakini kuna Kennedy, alafu kuna Chemalon, kuna Babaka, Kibu D, Ngoma, Jobe, Ndibasokiza, unamjua Ndibasokiza, na Chama. Kwa waniambie ni nani alikosekana? Amekosekana Kapombe labda na Inonga.
Saido yupo.
Na Inonga. Ndibasokiza ni nani unafikiri?
Saido bado.
Si nimeamua tu kumtaja kwa jina.
Mama shangaa Bazokiza.
Wamepanga fulu mkoko, wameenda kudraw na Mashujaa, na sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe Simba wameshaondolewa kwenye FA ya Tanzania.
Sasa hivi wanabakia na ligi tu.
Kweli?
Ya Simba
Ni nini kimempata mnyama?
Walipata ngao, lakini walipata ngao ya Hisani.
ngao ni nani?
Inatosha hiyo mbao, wanaweza kukaa nao pale kwa jifariji nao. Unajua inafikia hatua mtu akiwa anazama kwenye maji, Edo, hata jani akiliona anaamini linaweza likamuokoa. Jani anataka kulikamata limuokoe. Kwa hiyo sasa hivi Simba walichokumbatia, wamekumbatia ngao ya Hisani. Sasa ikiendelea hivi hii timu kama itaendelea hivi na mfumo wao huu, Adela, utaniambia wanaweza wakapangalangika kabisa.
Mimi leo nimewapa Simba benefit of doubt. Ilikuwa ni mechi ngumu lakini timing yake ilikuwa mbovu. Simba wamecheza kichovu sana. Yani ni hivyo kwa sababu yani hata kutembea.
Bado wachovu.
Mtu mwingine anajua Oscar atakuwa amejiandaa kuniambia Simba ni hawa hawa. Lakini kuna siku ambayo mnafungwa huku mkijaribu kuonyesha ubora wenu, Simba hata ubora hawajaonyesha. Sijui ni trip zimekuwa nyingi au sijui ni nini. Lakini kuna Simba ambayo tunasema ni mbovu ya siku za karibuni au miaka ya karibuni, alafu kuna Simba ya leo. Adela, mimi nimeangalia mechi. Simba ni kama vile walikuwa wamefungwa mawe miguuni. Yaani sio kwa
Labda walivyokandwa na Mwarabu bado hawajarudi sawa.
yani Simba kama wamefungwa mawe. Na hata nje
Walikandwa kumbe.
Hawajarudi sawa.
kutokana na system ilivyo sasa hivi, ndani na nje ya uwanja Simba ni kama wamechoka. Hata hao mashabiki kwanza hawajajitokeza wengi. Watu wana hamu kuona Simba na Yanga Kigoma. Unaona jukwaa la upande kule lilikuwa tupu kabisa. Sio mwitikio huo wa mashabiki kuwa na morali wala nini. Na wachezaji hata hawajawaangusha. Wamefanya kile ambacho mashabiki walitakiwa kufanyiwa kutokana na mudi yao ilivyokuwa.
Walitakiwa kuwafanyia.
Unajua kwa hali iliyopo sasa hivi Simba inatia huruma.
Yeah?
Hakuna sababu yoyote ile ambayo mimi naweza nikaielewa kirahisi tofauti na kuzungumza kwamba Simba kunakosekana quality players. Safari ambayo wameifanya kutoka Misri kuja Dar es Salaam, kusafiri tena kwenda Kigoma, of course ni umbali mrefu. Lakini kama Simba wana quality ndani ya kikosi, bado ni mechi ambayo wangeweza kuishinda. Kwa hiyo sasa hakuna kitu chochote kile. Hii ni timu ambayo inatia huruma na wanapaswa kujipanga sawa sawa, kwa sababu huku ambako tunaelekea kuna watu ambao kwenye ligi wanapambana kukwepa janga la kushuka daraja. Kuna watu wanapigana kutafuta nafasi ya kucheza kimataifa. Kuna watu wanapigana kwenda kutafuta ubingwa. Kwa hiyo huku ligi inakoelekea na trend hii, Simba na kazi kubwa sana ya kuweza kuchomoka yani.
Kuchomoka kwenye nini? Kwenye ligi hayupo.
Ulikuwa msikiliza.
No.
Mara ya kwanza mimi na yeye tulivyoongea Oscar hapa tulipeana, kila mtu aliipa timu yake namba ambayo itamaliza nayo. Oscar alisema Yanga watamaliza nafasi ya tatu. Wewe Adela, kama una kumbukumbu vizuri, maneno ya Oscar yalikuwa hivyo. Mimi nilimwambia Simba msimu huu anamaliza watano, subirini muone.
Kwani sasa hivi uko namba ngapi? Sasa hivi uko namba ngapi?
Si ni tatu. Yuko anaelekea tano.
Yaani unasikia anachozungumza, anazungumza Baba Levo. Inaweza ikatimia.
Kweli?
Unajua, ngoja kwani nini ambacho kitakuwa cha ajabu?
Haya jamani. Ehe.
Hakuna kitu chochote kile cha ajabu.
Eh.
Ni hivi.
Mhm.
Simba anaweza akapoteza nafasi ya kushiriki kimataifa msimu ujao kama asipojipanga sawa sawa.
Mm. Mhm.
Kwa sababu cha kwanza, njia ya kushiriki kimataifa tuna klabu bingwa na tuna kombe la shirikisho ambalo ni FA.
Mm.
Qualification yake ni bingwa wa FA.
Mm.
Unanielewa? FA ndio hii michuano ambayo Simba ametoka. Maana yake mlango uliobakia ni wa klabu bingwa barani Afrika, ambako kama tutapata timu mbili za klabu bingwa, maana yake Simba ni ama awe bingwa au amalize kwenye nafasi ya pili.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye kutoka kwenye michuano hii ya FA ya shirikisho ya kwetu, automatically Simba anajiingiza kugumu kwenye kucheza kimataifa msimu unaokuja, kwa sababu Azam FC yuko pale,
Mm. Yeah.
yuko kwenye FA na ana perform vizuri kwenye ligi. Maana yake kama Simba anaenda kumaliza nafasi ya tatu, nafasi ya nne, Simba hatoshiriki michuano
Yeah.
Na kitakacho
ya klabu bingwa wala kombe la shirikisho msimu unaokuja.
Alafu kitu kingine Oscar, kishirikisho kwa nguvu ambayo tunayo. Kweli mpira una maajabu yake. Lakini msimu uliopita Simba wanaweza wasijilaumu, wametolewa na Azam Mtwara tena kwenye hatua ya juu kabisa.
Nusu.
Leo unatolewa mapema na Mashujaa. Yani wakati katika yani ambacho kinatakiwa katika kwa muscles
Yaani hapo mashujaa.
mapigo na mwendo.
kwa muscles ya pesa ambayo ipo, Simba, Yanga, Azam inabidi zitoane zenyewe kwenye michuano, tena kwenye stage za juu.
Mm. Yeah.
Wachezaji wa akiba wa Simba wanatosha kucheza na Mashujaa. Wachezaji wa akiba wa Yanga, wa akiba yani ambao sio first teamers wa Yanga wanapaswa kutoshana na Mashujaa na Azam vile vile kwa muscles ya pesa.
Wa akiba. Mm. Ambao
Utakuta kuna mchezaji wa akiba wa Simba dau lake la usajili kwa milioni 80. Mashujaa mchezaji expensive unaweza kukuta akapewa milioni 15 au 20. Sasa unataka kuniambiaje? Kwa hiyo Simba, Yanga, Azam hii michuano ilibidi zitoane zenyewe kwa zenyewe, ama Simba kamfunga Yanga
tofauti yake ni kubwa sana.
Yes.
au Azam kamfunga Simba, yani hivyo. Ukitolewa na Mashujaa, Coast wapi, yani hatukupi excuse.
Mimi sio mchawi na sitaki watu waniite kama Baba Levo ni mtabiri tambitambi wala nini. Nataka niwaambie kitakachofanyika. Na tabiri.
Mhm.
Atakayechukua atachukua, atakayeacha ataacha. Ikifika muda ikaonekana kwamba Azam akishinda kombe la FA itambeba Simba kuingia kimataifa, watapoteza Azam au Yanga wako tayari kufa kwa Mtibwa ili huyu bana wakati wenzake wanaenda kimataifa, yeye abaki hapa. Yeye abaki hapa na maisha yake ya kirandaki ya kutangatanga, kwa sababu makosa wanayoyafanya ni makosa ambayo yako dhahiri shairi. Adela, ingekuwa kama tunasema kwamba Simba walichoka kaona hii game wawape watu ambao walikuwa wanakaaga benchi hapo sawa, lakini wamepanga full mkoko, ni full mkoko.
Kosi ni kile kile. Mm. Na maana walikuwa wanaitaka kwa hali yoyote ile.
Unajua kuna full mkoko ambayo inazungumzwa, lakini pia kuna quality, yani mkoko wa nini? Unanielewa? Wakati natazama kipindi cha kwanza nikawa najiuliza, hivi Simba kweli ndio alikuwa serious wanataka kumtoa Ahly? Yaani unaangalia performance. Wakati nimeangalia mechi ya Dar es Salaam hapa ya Simba, na nilisema hapa, kile ndio kilikuwa kiwango bora kukiona kwa Simba kimataifa msimu huu.
Mm. Yeah.
Kwenye mechi ya Dar es Salaam walipoteza mechi. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukapoteza mechi, lakini watu wakiangalia wanaona mapambano, wanaona performance, wanaiona kesho kwamba hii timu with time inaweza ikaimprove, ikapigania kitu.
Ulipambana. Mm. Mm. Yeah.
Na
Ukiitazama Simba wanaweza wakacheza mechi tano ukapata mechi moja ambayo mnyama alikuwa bora. Mechi nyingine nyingi ziko papatu papatu.
Yaani anakwenda anashinda, lakini huoni ushawishi wa timu yenye quality kuweza kukupa matokeo. Mimi nadhani mashabiki na wapenzi wa Simba na viongozi wanapaswa kuwa watulivu sana kwa hiki ambacho kinatokea kwenye timu kwa time hii tulionayo, kwa sababu ujenzi wa timu sio swala la kulala na kuamka tayari unakuwa na timu bora. Ndio maana tunaona timu kubwa kama Manchester United bado wana struggle, wanasajili wachezaji bora kwenye kikosi, wakiwaleta mwalimu kutengeneza muunganiko bado haiclick. So mimi nadhani wanapaswa kutulia, wamalize season kupambana, bado wana nafasi ya kupambania ubingwa, wana nafasi ya kupambania kupata nafasi ya kucheza kimataifa. Wajipe muda wa kwenda kutengeneza tena timu ambayo watakuja kuitengeneza Simba imara. Ukiitazama hii Simba sasa hivi inavyocheza, yani hauioni kesho.
Unajua kila siku Simba wanapewa confirmation. Kila siku wanapewa tahadhari. Simba wanadharau sana. Kwa mfano, kitu pekee kikubwa ambacho Simba kimewafanya waone nyinyi wachambuzi, watangazaji mnatuonea, mnaongea tu vibaya sisi, mnajifanya mko sana kule upande wa Yanga. Ni kwamba mbona tumefika robo finali. Baba Levo kila siku anasema hapa Simba wamefika robo finali kwa sare nyingi sana.
Yani ni draw 1-1.
Umeelewa vizuri eh? Lakini kitu ambacho walikuwa wanakufunga mdomo ni kwamba tumefika finali. Lakini sasa hivi ndani ya mwaka mmoja dhidi ya wale wale wapinzani wao ambao walishawasogelea level Al Ahly, wamefungwa nje na ndani, wakati mechi zao mbili za mwisho zilikuwa sare Dar es Salaam na Cairo. Kwa hiyo kuna wakati kama anavyosema Oscar, katika mechi tano ikicheza moja vizuri utasikia timu ipo, si watu wajifanyaga wale nani wachambuzi nini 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 nini. Kwa hiyo wanakosa confirmation. Hizi ni miongoni mwa confirmation. Sasa wewe ulisema kwamba wawe watulivu. Tatizo ni kwamba hawaoni kama timu yao ina matatizo. Ukiwasema watamsema na Ansi Rafaeli, watamsema Nasiri, wadogo zangu hao wachambuzi wanawashambulia wao wenyewe. Kuna wachache wale kwenye mitandao uwaga wanasema ukweli kuhusu Simba. Nadhani zinakupitia hizo kuhusu timu yao.
Yeah.
Wale ndio wanaitakia mema Simba. Lakini ukiambia wenyewe tena mashabiki wa Simba wenyewe.
Anayekuambia ukweli
Lakini ambao ukienda kwenye comment wenzao wanaambia we Yanga sijui we nini.
Okay. Kwa sababu amezungumza ukweli.
Kisa ni hii robo finali. Lakini hapa Oscar ametoka kusema ukweli ambao kila siku watu ukiusema inaonekana na nyinyi mmenani sana Yanga.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.